Pasipo fikra huwezi ukafanikiwa. Na mimi hili sasa nimelifikiria, natakiwa nitengeneze. Cha msingi hapa nitafute mtu niweze nimshirikishe, endapo kama akikubali ile wazo langu, basi naweza nikatengeneza jambo la heri. Lakini huyu mtu nitakayemtafuta huyu atanikubalia kweli? Anaweza akawa mbishi. Sasa mimi nitamuingia kwa gia, na ikishindikana nitachukua uamuzi mimi kama mimi. Lakini muda mwingine najifikiria kwamba hivi endapo kama ikatokea emergency, labda nikarogwa, alafu mimi mwenyewe sina msaada huku nyumbani, itakuwaje? Sitakuja kudhalilika kabisa hii. Nitapataje hapa kwanza mtu wa kunisaidia? Ila isiwe tabu, kwa maana ila nina imani kwamba kama kitu umekipanga na unacho nia kinawezekana bwana, kwa sababu mambo mengine hayo ni ya baadaye, kwa sababu ukitaka tathmini, kuna baadhi ya watu nakuta wanafanya matukio makubwa, wakikamatwa ndo hivyo. Sasa mimi kweli katukio kadogo ka hivi tu? Hapana, lazima nifanye kitu hapa, nimtafute mshikaji hapa, tudiscuss tu, tupange harakati zikae fresh, mimi niingie kitaa hapa, ndo nitaka.
Huyu naye sijui ameenda wapi, simu ameiacha hapa. Sijui nifanyeje hapa sasa. Yaani mtu ukimwambia hivi navyo hakuelewi, sijui ikoje sasa. Yaani mpaka unabaki na alama ya mshangao. Sijui humo ndani kweli kuna mtu kweli wa kuita. Hebu nijaribishe hii tuone. Wewe mtoto unaenda wapi?
Nenda chini hapo kwa rafiki yangu hapo.
Wewe rafiki yako unazidiwa na kazi uliacha humo ndani.
Nitakuja nifanye mama, tulia.
Utakuja nifanye unanitulizaje? Nimekuwa kiazi eti.
We mama sutu, nitakuja nifanye.
Nitatuliaje? Mimi utanitulizaje wewe mtoto mdogo hivi unaniambia nitulie? Acha kadharau kabisa.
Tulia mama, tulia mama, nitakuja nifanye.
Na baba yako akija anakuja kukuvuruga humo ndani.
Hata kama akija kunivuruga nitakuja nifanye, nimeshakuwa.
Umekuwaje? Kumbe umekuwa. Kumbe unadharau kabisa.
Nimekuwa, nitakuja.
Yaani watoto wa siku hizi. Rudi nyumbani, rafiki yako basi.
Sirudi sasa, sirudi na nitakuja nifanye, nimekwambia.
Au rudi unaenda wapi? Ile watoto, yaani muda huu ulivyoona umeoga, umeona kabisa umekomaa ya kunijibu hivyo.
Ah, mama wengine mnaboa bana.
Tunaboa nini?
Mwanangu inakuwaje?
Shwari kabisa.
Harakati vipi?
Harakati fresh mwanangu.
Za siku vipi?
Nzuri mwanangu, naona umepotea sana.
Mwanangu mimi nipo jamaa.
Ah, sikuoni mwanangu.
Alafu nilikuwa nakuja kwako huko.
Hata mimi nilikuwa nateremka huko.
Kumbe.
Hey.
Basi Mwenyezi Mungu mwema bana.
Ah, mwanangu aisee. Mambo jema sana.
I say. Inakuwa sasa tutafute sehemu tukae tudiscuss kitu hivi.
Kweli kabisa.
Na jambo la muhimu sana la kukueleza.
Hamna shida, hamna shida rafiki yangu, hamna shida.
Eti haina noma, tutafute sehemu basi tukae mwanangu.
Haya, hamna shida rafiki.
Mimi nilikuwa na wazo. Wazo lenyewe bana ambalo limesababisha mpaka mimi kutoka nyumbani kutafuta wewe. Nilikuwa nawaza kuhusu maisha. Kwanza maisha unayonaje wewe?
Ah, mwanangu maisha ndo kama hivyo mwanangu, maisha yaeleweki, mimi mwenyewe nipo nipo tu yani mwanangu.
Sasa mimi nilikuwa na wazo. Juzi juzi hapo mwanangu nilikuwa na tenda yangu hapo kwa jamaa moja hapo hivi anaitwa Victor.
Ah, sawa.
Sasa nimejaribu pale nipa kale katenda ka kuchoma tofali, sawa.
Sawa kabisa.
Sasa baadaye nilikuwa nimechoma zile tofali lakini bahati mbaya hazikuiva, yani sijui pumba zilipungua.
Sawa.
Sasa nilikuwa na wazo hivi. Unaonaje kama tukaunda ka kikundi mimi na wewe? Tukawa tunawatapeli watoto wa kike nini, hata unakuta unamshika nini, hata vimkoba, simu nini. Kama utakapokuwa umemchukua, yeye anawaza kukuibia. Na inawezekana labda kuangalia watoto wa kike sasa hivi wao wanafanikisha maisha yao yanaenda tu, lakini si watoto wa kiume maisha yameshakuwa magumu.
Sawa kabisa. Kweli.
Sasa ina maana kwamba hii mipango kwa sababu gani? Kwanza mtoto wa kike ni mdhaifu. Hata kama ukiwa umemuibia akakamata kwa wakati hawezi kufanya chochote kile. Unaonaje hilo wazo wewe?
Tafuta kazi hata ya vibarua.
Barua vipi sasa? Wewe unavyo vibarua hivi unavyosema nitafute, nitatafutaje vibarua?
Sawa sina, lakini ninavyo napambana na mimi hivyo, nikipata buku fresh rizika na kidogo nachopata kuliko kuiba.
Unaweza ukawa na rafiki wa maana kumbe toporo tu.
Hili swala nilivalie mimi mwenyewe njuga kama mimi bwana. Inawezekana tu kwa anaweza akanitobolea na siri. Kumbe naweza nikawa nimemwambia jambo la maana afa akaenda kutangaza, ningejua kwanza nisingemshirikisha yule mpumbavu tu, achana naye.
Biashara ngumu, wateja hamna. Unakaa hapa kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Yaani jamani. Kazi.
Nashukuru sana bana. Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Mimi mwenyeji hapa.
Sawa. Maeneo yamechangamka sana eti.
Ndio hivyo tu kama unavyoona.
Eti biashara vipi lakini?
Kawaida tuna.
Dada umesema kama maeneo hayo wewe ni mwenyeji.
Mimi mwenyeji hapa.
Ndio, I say mimi ni mwenyeji wa Kahama. Ila kuna nimekuja huku toka juzi. Nililala sehemu moja hivi kule mbele sijui wapi. Sasa kidogo kuna ndugu yangu hivi waga yuko maeneo ya sijui ndo huu ndo mtaa gani huu hapa?
Hapa panaitwa Mwembeni.
Mwembeni. Okay, sasa kuna ndugu yangu yuko hapa anaitwa Jackson Mwita. Jackson Mwita sasa na mimi hapa nipo sina simu, sina mawasiliano naye. Sasa hapa ungeweza kunisaidia tu angalau hata namba ya simu niweze kumpigia nipate mawasiliano naye.
Umesema kaka yako anapatikana wapi?
Huyo kakaangu yuko maeneo ya Mwembeni kama jinsi ulivyodai kwamba hapa nipo Mwembeni. Sasa kidogo nimepoteza mawasiliano kwa sababu kulingana na mimi hapa nipo sina simu. Sasa nilikuwa naomba kama kulikuwa na uwezekano nisaidie tu hata simu yako niweze kumpigia, maana ninaye shida muhimu sana dadangu.
Sasa utampata vipi? Namba una?
Namba iko kichwani. Namba iko kichwani dadangu, nisaidie tu, wala usiwe na wasiwasi. Yani ninaye shida sana kwa sababu toka juzi namtafuta hapa nilipo, yani sina wenyeji yani, na maana yeye ndio mwenyeji wangu. Kwa endapo kama nikipata mawasiliano na yeye basi haina shida. Saidie tu dadangu, usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Halo. Halo. Unaongea na Jokta. Unasikia? Unasikia? Dada tafadhali, naona kama vile mtandao unasuasua eti. Uko hapa. Unasikia?
Au mtapeli. Mbona aje? Ongea tu na simu masaa yote hayo. Sasa mtu kuongea tu na simu masaa yote haya. Kaka jamani amenitapeli jamani.
Dada umekuweje?
Nimetapeliwa mama simu.
Nani?
Kuna kaka amekuja kuniomba simu.
Pole mama.